Mimi mpaka sasa hivi sijafahamu lengo la ile shirikisho ni nini. Yaani limeundwa kwa ajili ya nini? Umeelewa?
Yeah.
Nikijua lengo moja kwa moja kwa naweza kusema Steve Nyerere anafaa au hafai.
Mm. Okay.
Kwa sababu ipi? Unajua labda shirikisho limeundwa kwa sababu gani? Au yes, tuache nayo. Steve Nyerere yuko pale kwa sababu gani?
Shirikisho ni daraja kati ya wasanii na wizara.
Sasa kumweka msemaji pale maana yake ni nini?
Aha, sasa kumweka msemaji na maana yeye ndo atakuwa anatoka mbele kwa ajili ya kuwasemea wasanii.
Semea wasanii.
Eh.
Sasa Steve Nyerere haimaanishi anatakiwa kukaa pale awe msanii au awe mtu ambaye si labda producer wa zamani au nini, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Au si kijana wa sasa, hapana.
Mm. Mm.
Tunaangalia mtu anayekaa pale ana huo weledi wa kufanya hilo jambo, unaelewa?
Mm.
Kama lengo unahisi tu ilikuwa inahitaji tu mtu ambaye anaweza kukulink na serikali. Mbona hapo pale kuna Mrisho Mpoto, Mwana FA mwenyewe ni mbunge, unaelewa? Moja kwa moja anaweza kukulink na serikali.
Mm.
Lakini sasa tunahitaji mtu ambaye ana weledi wa kufanya hivyo.
Oh yeah.
Kama nakumbuka hata wakazi alikuwa anaongelea
Mm.
yeye juzi kwenye mkutano ulivyokuwa, alikuwa anaongea kwamba kuna vitu Steve Nyerere anavijua, mambo yake za wasanii sijui nini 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 nini, masuala mirabaha nini nini, yeye anavifahamu.
Mm. Oh yeah.
Kwa sababu unajua kumweke pale, sio unamchukua tu DEO Abel unakuja kumpachika. Je, anavijua hivyo vitu?
Mm.
Kwa hiyo sasa utanisemeaje mimi kama hujui hivyo vitu? Unanielewa? Kwa lazima kama kweli ana vigezo na anavijua hivyo vitu na hivi vitu vyote, kwa anafaa.
Yeah.
Lakini kama hana anachokijua, basi pale anakuwa anapoteza muda.
Mm. Mm. Bwana wewe. Industry unafikiri itakuwa kwenye hii migogoro, kwa sababu sasa hivi naona migogoro ndio imekuja sana tena, wiki hii imepamba moto kweli yani.
Yeah. Haya yote yanayotokea sasa hivi kwa migogoro ni kujaribu kutoka tulipokuwa kwenda sasa.
Mm. Sehemu
Kwa sababu haya muona kama mambo tunahangaikia sasa hivi mambo ya mirabasi nini.
Mm.
Yaani huko mfano labda nchi ambazo zimeendelea kama Marekani ni jambo la zamani, yani lishapitaga.
Mm.
Kwa sisi ndio tunahangaika sasa hivi.
Bwana wewe, ndio tunapambana nayo.
Ili wasanii wapate haki zao, umeelewa? Kuwe na kima cha chini sio cha msanii labda kufanya show, yani sio tu kila mtu unaona sasa ukashavulia vulia
Eh. Mm. Asi tuko mbali kumbe hadi kwenye kima chenyewe hatujafika pia.
Yani unajua yani bwana, fanya ufanyavyo, msanii asilipwe chini labda milioni 2 au milioni 1, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo zile show za laki mbili mbili zinakuwa tena hazipo.
Okay.
Kwa hiyo ukimwona msanii anafanya show pale unajua hajapata milioni 1 kwenda juu au milioni 2 kwenda juu.
Kwenda juu. Mm.
Sio chini ya hapo.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo kiweka ni maana yake tuna set standards. Na hata serikali wanasema wanataka kuja kukata kodi kwa wasanii kwa sababu wanafanya sanaa nini na nini na nini.
Mm.
Wanajua kwa sababu umepata milioni 2, hizi hapa ni za serikali unakatwa, yani kwenda juu sio chini tena. Umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo hapo hata wasanii watakuwa wanaona faida ya kitu ambacho wanakifanya.
Okay.
Umeona kama hiyo masuala ya mirabaha nini, nyimbo ikipigwa basi kwenye maredio, si mabaa, si wapi wapi, ikusanywe.
Mm.
Kwa mtu mwisho wa siku ajikuta huwezi kuwa na njaa. Umeelewa?
Utakuwa tuna kitu.
Unakuwa na njia nyingi. Ndio maana hata Marekani unaona msanii tu hataki kufanya nyimbo moja, ikitokea ametoboa ni ametoboa, ni tajiri. Kwa sababu ana vyanzo vingi vya kuingiza.
Mm. Pesa.
Hategemei tu show. Yaani kama nyimbo imesikika kwenye baa huko, sio umefanya wapi, sio cha msingi hela inaingia.
Oh yeah.
Yeah, ilipigwa lakini kuna hela ilikuja kwamba hii hela inatakiwa iende kwa director, hii msanii, hii producer.
Mm.
Kwa hiyo wao tayari wana recognize kwamba hii kazi mpaka imekuwa hapa kuna watu wameshiriki. Kuna msanii wewe umeshiriki, hiki utachukua cha kwako.
Wote hao.
Kama kuna songwriter chukua cha kwake, kama si kuna director kwa sababu video imeplayiwa pale, producer chukua cha kwako.
Chukua cha kwako.
Kwa hiyo hela ilikuja kwa pamoja, lakini ishaga huyu atachukua asilimia hizi, huyu asilimia hizi, asilimia hizi. Kwa hiyo nadhani ni mifumo tu ambayo baadaye nadhani huko ndo tunapoelekea, kwa sababu hata migogoro inayokuja ni kugombania kitu ambacho kwamba wote tu tufanikiwe, yani sio tu wewe anapata mtu mmoja wengine
Kwa sasa hivi utaratibu haupo pale kwa upande wa director.
hamna. Ila tu kuna utaratibu wa kusajili kazi ambao mimi nafahamu, unaenda kusajili kazi zako kwamba in case imetumika bila ridhaa yako au imetumika sehemu huko, umeelewa, unaweza kwenda kuclaim na BASATA na BASATA wakakusaidia kupata haki yako.
Mm. Oh yeah.
Yes.
Oh, noma sana hiyo. Kuna changamoto nyingi kutokea kwa wasanii ambao wanapiga nao kazi. Niwahi kusikia siku moja mtu anakuambia, msanii bwana anakuja ukimwelekeza hichi hataki. Na kwa mimi bwana nimetangulia inabidi nishuti hivi. Hiyo imekaa ushakutana nayo?
Yeah, wasanii, siwezi kuwataja kwa majina ya wasanii wengi. Asilimia kubwa wasanii ambao wametutangulia kuwa kwenye sanaa kwa muda mrefu, tumekuta tena wanafanya, wanachoaminigi wao tu moja kwa moja wao ndo wana exposure kuliko wewe.
Mm. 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 Okay.
Kwamba wameshafanya kama hizo video wameshafanya nyingi.
Nyingi sana.
Umeelewa?
Oh.
Kwa hiyo wanakuwa sometimes hawataki kukubaliana moja kwa moja na mawazo yako.
Yeah.
Wakati wewe pia unakuwa unawaza sasa, yeye ameviona vingi lakini ameviona zamani.
Mm.
Sisi ndo tunakuja freshers wapya kabisa.
Wewe unakuja na vya sasa hivi.
Tuna vitu sasa vipya ambavyo vinaendana na sasa hivi. Kwa hiyo unapojaribu kuswitch, jaribu kuangalia, sio lazima kila ushauri uchukue, lakini unapojaribu kuswitch kuna kitu lazima mimi nitakuwa nakupa ambacho huwezi kukifanya wewe kama wewe.
Mm.
Kwa hiyo lazima kuna kitu nakwambia sasa hapa unabidi uvae kwa namna hii, uvae hivi, uvae hivi, uvae hivi. Kwa hiyo sasa asilimia kubwa nakuwa wabishi. Nakuwa wabishi, sasa ndio mteja sasa. Siwezi kumbisha mteja. Mteja ndio anavyotaka basi sawa.
Eh, okay.
Lakini mimi nakuwa nimetoa ushauri bana, mimi nakushauri kwa hii nyimbo ungevaa hivi au ungepata tufanye location hii video hivi hivi hivi. Kwa hiyo yeye akiwa labda ana mawazo yake, hahitaji ushauri, hahitaji nini.
Mm.
Unafanya sasa kazi utafanyaje? Lakini unajaribu kumleta katika dunia sasa hivi inahitaji kitu gani? Unaelewa? Hata ukiangalia video ya profesa ambayo nilikufanyia mimi utaniambia nini? Ukiona hata jinsi alivyokuwa anavaa ni tofauti na video zake zote zilizo.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake unaelewa kabisa mzee alikuwa amekaa ametulia, sasa mimi nakuachia wewe fanya na fanya unachokiona ambacho kitakuwa sahihi.
Kijana, sikiliza. Ah.
Mimi kazi yangu kuimba nishamaliza. Wewe sasa kazi yako ni kufanya video, ifanye video unavyohitaji.
Oh yeah. Big time sana.